Haji Sunday Manara, ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba, amerusha tena jiwe gizani kwa watani na wapinzani wa klabu ya Simba. Anazungumzia Young Africans ama Yanga Afrika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kufanya mkutano na waandishi wa habari. Haikutosha, amerejea ama alirejea tena kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao ameendelea kuwashambulia wapenzi pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga na kuisema Yanga kwa kile ambacho wamekifanya kwamba wameiga. Anaizungumzia wiki ya Mwananchi. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya Voice Kitaa TV na usubscribe, na baada ya hapo utakuwa mwanafamilia, ila ukumbuke kubonyeza alama ya kengele ili uwe unaweza kupatiwa ujumbe kwa maana ya notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuweka taarifa mpya, basi utaweza kutaarifiwa kupitia kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Lakini pia unaweza kukuza biashara yako kwa kuweza kutangaza na sisi kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tufuatilie ama tutafute kwa mawasiliano kupitia Voice Kitaa TV kwenye Instagram, na pale kuna email ambayo itakuunganisha moja kwa moja utakapotutumia, basi itakuwa ni rahisi zaidi. Live Digital. Wacha ni rejee sasa kwenye kile ambacho ninakizungumza. Young Africans ama Yanga ipo kwenye maandalizi ya wiki ya Mwananchi ambayo wameifanya kwa mara ya kwanza, lakini kwa Simba wao kila mwaka wamekuwa wakifanya ile Simba Day ambayo imekuwa ikifanyika mwezi wa 8. Kwa mwaka huu ilikuwa ifanyike tarehe 8 ya mwezi wa 8, lakini imerudishwa nyuma kidogo na itakuwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 8, na hii ni kwa sababu ya mabadiliko ya michezo ya kimataifa. Anazungumzia kwenye kafu ratiba ambayo ilitoka, kwa hiyo ilibidi kidogo ratiba za nyumbani pia zirudishwe nyuma kidogo. Kwa hiyo mambo ndivyo ambavyo yalikwenda hivyo. Sasa baada ya kuweza kurudisha nyuma hivyo, Yanga pia wameanza ama wameanzisha wiki yao ama maadhimisho ambayo yatakuwa na kilele pia, na wanapita sehemu mbalimbali. Ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe ambao umekwenda direct ama moja kwa moja kwa Yanga ama kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Kwenye picha hiyo ambayo ameambatanisha pamoja na caption kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameweka picha ya mwigizaji wa sinema ambaye nafikiri ni Rambo, alafu akaambatanisha pamoja na ujumbe ambao ameuandika hivi: mwaka huu kuna watu watachanika msamba kwa kuiga iga. Okay, nategemea mtaiga kuwalipa mishahara wachezaji wenu tena kwa wakati. Alafu akaandika ndegelesi. Ndivyo ambavyo ameandika Haji Sunday Manara kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alafu akaendelea akasema hivi: wakati bingwa wa nchi wiki yake inaanzia tarehe 31 mwezi huu, kwasukwasu wao wiki yao imeanza leo na habari ndiyo hiyo kama mnayoiona. Alafu akamalizia akaandika iga ufe, this is next level. Alafu akaandika hashtag 10 years anniversary of Simba Week, alafu hashtag iga ufe, hashtag this is next level. Ndivyo ambavyo ameandika Haji Sunday Manara kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba namna gani ambavyo madongo haya ama jiwe hili ambalo limetupwa gizani limekwenda moja kwa moja kwa wapenzi pamoja na mashabiki ama kwa Yanga kwa ujumla kwenye kile ambacho kinaendelea. Ni nguvu fulani hivi ya ushindani ambayo inachangamsha ama inaleta kuchangamka kwenye ishu za kimpira na soka kwa namna moja ama nyingine. Ndivyo ambavyo mambo yanaendelea. Je, una maoni kwenye hiki ama kwenye alichokizungumza Haji Sunday Manara na kusema kwamba waige kila kitu, na kuna maneno ambalo amelisema hapa kwamba waige hadi kuwalipa mishahara kwa wachezaji wao tena kwa wakati? Sio maneno yangu, ni maneno ya Haji Sunday Manara. Maoni yako mimi nayasubiri, nitayapitia alafu nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Lakini pia nikwambie ni ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu yako kupitia taarifa hizi mbalimbali ambazo umeendelea kuzipata. Usiwe mchoyo kabisa, subscribe. Ila kama ni kwa mara ya kwanza uweza kufanya hivyo na ukabonyeza alama ya Kengele. Kwa wale ambao wako pamoja na sisi, asante na heshima nyingi sana kwako wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia hapo Voice Kitaa TV. Lakini pia unaweza kutangaza bidhaa zako ama unaweza kufanya kazi na sisi kwa kutangaza biashara kupitia hapo Voice Kitaa TV. Tutafute kwenye Instagram, tunatumia Voice Kitaa TV, halafu pale kuna email ambayo itakuwezesha wewe kuweza kufanya mawasiliano kirahisi zaidi na sisi. Live Digital,